Kumtii Mungu, hutuhimiza kumjua Mungu na kuachana na dhambi zote.
Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo na kukaribisha tena Dominika hii katika tafakari yetu. Leo tupo katika Dominika ya sita ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Ni mwendelezo wa hotuba ya Yesu mlimani ambayo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 37. Ndugu yangu katika Kristo, karibu tutafakari pamoja basi Injili hii. Katika hotuba ya Yesu mlimani tumeshakwisha kuongelea Dominika zilizopita mambo mengi ambayo amekuwa akiwafundisha wale waliomfuata huko mlimani, wale ambao walikuwa nao hasa wanafunzi wake. Leo hii anatufundisha kuhusu mambo matano makubwa. Jambo la kwanza ni kuhusu sheria. Jambo la pili linahusu hasira. Jambo la tatu linahusu uzinzi. Jambo la nne linahusu talaka, na jambo la mwisho katika Dominika hii linahusu kiapo. Lakini ili isikuchoshe sana, nitazungumzia tu cha kwanza, cha pili na cha mwisho. Cha kwanza kinachohusu sheria, cha pili kinachohusu hasira, na kile cha mwisho kinachohusu kiapo. Tukianza na sheria, Yesu anaweka wazi kwamba ujio wake sio kupindua sheria ya Musa au sio kupindua sheria ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaifuata, bali kuikamilisha. Anasema kwamba yeyote yule ambaye ataacha kutimiza yale ambayo sheria inahimiza, hawa hawatapata fursa ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Watakuwa wadogo katika ufalme wa mbinguni kwa kushindwa kutimiza chembe tu ya sheria hii. Yeye anasema kwamba amekuja kuikamilisha sheria hiyo, maanake amekuja kuipa maana, kwa sababu sheria inatakiwa imsaidie binadamu kuishi kikamilifu maisha yake hapa duniani kama mwana wa Mungu. Kuishi hapa duniani sio kama mnyama, bali ila kama mtu mwenye sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sheria zimewekwa ili zimsaidie binadamu aweze kuishi kikamilifu ubinadamu wake, aweze kuwa mtu zaidi, aweze kuwa na utu zaidi, akitambua kwamba uwepo wake hapa duniani ni kwa lengo maalum, lengo fulani, na hasa zaidi kumtambulisha Mungu kwa wengine. Yesu anasema kwamba amekuja kukamilisha, na tutamsikia mara nyingi mfano akiongelea kuhusu sheria ya Sabato, anasema Sabato kwa ajili ya binadamu na sio binadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo sheria haijawekwa ili imfanye binadamu awe mtumwa, ila sheria inatakiwa imtumikie binadamu. Kwa hiyo sheria inatakiwa itimizwe hasa pale ambapo inalenga kumsaidia binadamu kuwa mtu zaidi au kuwa na utu zaidi, kuwa binadamu zaidi. Yesu amekuja kuzikamilisha sheria zile za Musa, zile za Wayahudi na hizi zote ambazo tumekuwa nazo ambazo sheria za Mungu, hizo zote amekuja kuzikamilisha kwa kuzipa maana kwamba zote hizi zitusaidie sisi kuwa na utu zaidi, zitusaidie sisi kutambua umuhimu wa mwenzetu, kumjali mwenzetu, hata ikiwezekana basi kujitolea maisha yetu kwa ajili ya mwenzetu. Jambo la pili, ndugu yangu, ambalo Yesu anafundisha katika hotuba ya mlimani, kama nilivyokwisha sema mwanzoni, ni suala la hasira. Anasema usiache hasira yako ikufanye usiwe mtu. Hasira ni sehemu, hasira ni feeling ambayo tunayo, ni hisia ambayo tunayo sisi binadamu. Hasira inaweza kutufanya sisi kufanya mambo ambayo hatukutarajia kuyafanya. Na tunapokuwa na hasira na mwenzetu, mara nyingi tunafanya jambo ambalo litamfanya mwenzetu aumie, jambo ambalo litamfanya mwenzetu ajisikie vibaya. Sasa Yesu anasema tuache hasira, kwa sababu hasira sio kitu kizuri, ni kitu kinachotufanya tupungue katika ile uhalali wa kuitwa binadamu, katika ule uhalali wa kuitwa watu, au kwa kuwa na utu, kwa sababu kwa hasira tunaweza kuwa wanyama na kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa binadamu mwenzetu, kwa mwenzetu. Anasema vizuri kwamba ukiwa umejiandaa kwenda kutoa sadaka yako, ukitambua kuwa Umekosana na ndugu yako, basi ni vyema urudi upatane naye kwanza, ndipo ukatoe sadaka yako, kwa sababu Mungu anatarajia wewe ukienda kwake uwe moyoni mwako uwe na mwenzako, uwe na yule ambaye amekuwekea katika maisha yako ili uweze kuwa na thamani. Sasa unapoenda kwa Mungu, Mungu akitambua kwamba umekosana na mwenzako, haipokei sadaka yako kwa furaha, atakuwa na huzuni, kwani umeshindwa kutimiza lengo la uwepo wako duniani, ambayo ni kumthamini mwenzako, kutambua udhaifu wake, kumsamehe anapokukosea, kama vile wewe utahitaji pia kusamehewa. Kristo anasema hivi, mmekwisha sikia ya kuwa watu wa kale waliambiwa usiue, atakayeua lazima ahukumiwe. Katika kuwa na hasira, hasira inaweza kutupelekea sisi kuua, na Yesu anasema kwamba tusiue. Kwa hiyo hasira yako isikufanye ufanye mambo haya, kwa sababu ukiua lazima utahukumiwa. Amri ya 5 ya Mungu inatuhukumu, na pia amri nyingine ambazo kwenye sheria za kawaida za nchi, za kiserikali na kadhalika, kuua ni jambo baya. Yesu hataki tulifanye hilo. Pia anasema anayemdharau ndugu yake atapelekwa mahakamani, anayemwita ndugu yake pumbavu, maana usitukane, nilikuwa nasema usitukane. Anayemwita ndugu yake pumbavu anastahili kuingia katika moto wa jehanamu. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo anatuambia tusiwe na hasira, kwa sababu hasira inaweza kutupelekea kuua. Hasira inaweza kutupelekea kumdharau mwenzetu. Hasira inaweza kupelekea kumtukana mwenzetu, kumuita pumbavu. Yesu anasema tusifanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunakosa kuwa na ule utu. Yeye amekuja kutufundisha namna ya kuwa watu. Na yeye katika maisha yake Yesu alituthibitishia hilo. Walikuwa na mudhi sana, lakini hakutukana mtu. Hakuua mtu. Hakumdharau mtu. Yesu anatuambia sisi tujitahidi katika maisha yetu tufanye hivyo. Jamani, mtu anaweza akafikiri labda kuua ni kuua tu kwa silaha, kumchoma mtu kisu au kwa risasi au kwa jambo jingine. Hapana. Yesu anapoongelea mfano wa kudharau au anapoongelea mfano wa kumwita mwingine pumbavu au ndugu yako pumbavu, hiyo pia ni kuua. Unaua nafsi ya mtu. Nasema ni vibaya sana kuua nafsi ya mtu. Na katika maisha yetu mtu ukitaka kuchunguza, labda mara nyingi tumeshaua nafsi za watu, ama kwa kuwasema vibaya, ama kwa kuwatukana, ama kwa kuwadharau. Na anatuambia na anatuhimiza tujitahidi kutokufanya hilo kwa wenzetu, kwani sio jambo jema. Alafu anasema mwishoni, hakikisha unapatana na ndugu yako kabla hujaenda kutoa sadaka yako, ili iweze kuwa na maana. Kwa sababu wakati wa kutoa sadaka yetu inakuwa na maana zaidi endapo tunakuwa tuna moyo safi, endapo tunakuwa hatuna hasira, endapo tunakuwa tumeshapatana na ndugu yetu, inakuwa na maana kubwa. Kwa Yesu anataka kutufundisha kwamba pia kuua sio lazima iwe kuondoa maisha ya mtu, lakini unaweza kumuua mtu kwa kumshushia hadhi yake. Unaweza kuwa umeua mtu kwa kumshushia utu wake, ile nafsi yake ikawa haina thamani kwa watu wengine. Tawapa mfano mmoja wa jinsi unaweza kuua thamani ya mtu au utu wa mtu, na pia jinsi gani inakupasa upatane na huyo mtu kabla hujaenda madhabahuni kutoa sadaka yako. Wakati fulani alikuwepo mama mmoja, alikuwa na rafiki yake sana, walikuwa wanapendana kweli. Mama wawili marafiki walipendana sana. Waume zao walikuwa wanafanya kazi katika benki moja maarufu sana. Lakini baada ya kutokea shida ya kiuchumi, baada ya kuwa watu wameisoma sana namba, ikiwa inamaanisha hata mabenki na kadhalika, benki ikawa imefilisika. Na kufilisika huko ikawa basi wafanyakazi hawana kazi, wakawa wamerudi majumbani. Hasa hao wanawake wawili ambao walikuwa marafiki, kuona waume zao wamerudi nyumbani na kazi hakuna, wakaona kusoma namba kutaendelea na wataweza kusoma hata zile za Kirumi, wakaamua kujipa mawazo wafanye nini. Wakaenda kukopa SACCOS. Wakakopa SACCOS kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo. Wakaanza kufanya biashara ndogo ndogo za kuuza maandazi, wanakanga maandazi, wanauza hapa na pale na kadhalika. Katika matokeo ya biashara zao walipata pia faida. Sema sasa katika namna ya kupangilia jinsi ya kutumia faida walitofautiana. Mama mmoja yeye faida yake yote alikuwa anaiweka. Alikuwa anunui vitu vya kifahari, alikuwa jitahidi kula vyakula vizuri vizuri nyumbani. Aliendelea kuwa na maisha yake ya kawaida ya hali ya chini, lakini akitambua kwamba anajijenga ili aweze kuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Mwenzake alipokuwa akipata kipato chake, faida yake, anavaa mavazi mazuri, vitenge vya kufa mtu, Maisha yake yalikuwa yanaonekana kwenye mstari na watu walikuwa wanamsifia kwamba ni mtu ambaye anajua kuitumia vizuri biashara yake. Baada ya kupita miaka miwili mitatu, huyu mwanamke ambaye alikuwa anawekeza au alikuwa anahifadhi faida yake, akapata fursa sasa ya kuweza kufanya mtaji mkubwa zaidi na ili kuweza kumshirikisha mume wake katika biashara. Akafungua duka, badala ya kuuza maandazi barabarani, basi akawa amefungua duka na ule mtaji aliokuwa nao, ili yeye na mume wake waweze kuwa na mahali pazuri na waweze kukaa na wafanye kazi wakijenga familia yao. Wakaanza sasa kufanikiwa zaidi na zaidi katika kufanya kazi pamoja katika hilo duka. Sasa mwanamke huyu mwingine ambaye alikuwa rafiki yake, kumbe urafiki wenyewe ulikuwa basi sio wa kweli. Baada ya kuona mwenzake amefanikiwa na yeye amebaki kuendelea kuuza maandazi mtaani, akaanza kumsema mwanamke huyu vibaya. Kama mnaweza kujua, Yesu baadaye ataongelea masuala ya uzinzi. Akaanza kusema kwamba huyu mwanamke amepata utajiri kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu amekuwa akienda au akitembea na wanaume wa watu ambao ni matajiri, wana pesa. Hawa ndio wamempa pesa za mtaji akaweza kufungua duka. Mwanamke huyu aliathirika kweli kwa maneno haya machafu ya rafiki yake. Yakamfikia hata mume wake, mume wake akamwacha. Akaamua kumwacha huyu mke wake kwa sababu amesikia kwamba pesa aliyopata ni kwa sababu alikuwa na wanaume na sio aliyoifanyia kazi. Watoto wake pia wakaanza kumdharau mama yao kwa sababu wamesikia mama yao kwamba alikuwa anajiuza ili kuweza kupata utajiri alioupata au kupata faida aliyopata kuweza kufungua duka na kadhalika. Mama huyu akajisikia vibaya kweli, akawa kama vile ameuawa. Nafsi yake ikawa haina thamani tena kwenye familia. Mume wake kamwacha, watoto wanamdharau na hawataki kukaa naye. Kwa hiyo akawa amebaki peke yake, anaishi kama vile ametengwa katika dunia hii. Sasa hata faida alikuwa ameipata, maendeleo alikuwa ameyapata, yakawa hayana tena thamani. Kwa sababu wakati mwingine mahusiano mazuri na wenzetu huwa ni yana thamani kuliko hata utajiri. Baada hapo alijisikia vibaya kweli huyu mama. Akaona sasa kwa nini Mungu amemwacha aanguke katika shida kama hii. Bora angemwacha tu kwenye umaskini wake, aendelee kuwa na utu wake aliokuwa nao mwanzoni. Kwa nini aseme vibaya kwa mambo ambayo hajayafanya? Basi huyu mwanamke mwingine ambaye alikuwa amemsema huyu mama vibaya, naye pigo likampata. Mtaji wake ukaanza kushuka, maandazi yake akawa nikienda kuuza watu hawanunui. Basi tu ilitokea pigo la dharura kimtindo huo. Naye basi baada ya kuona hiyo kwamba anazidi kuporomoka na amemsema mwenzake vibaya, hawezi hata kwenda kumwomba msaada amsaidie, kwa sababu sasa hivi wakati anashuka yeye kiuchumi, angeweza kwenda kwa rafiki yake mwambie hebu nipige tafu na napata shida. Sasa akaona hana hata pa kukimbilia, SACCOS anadaiwa, mume wake huko nyumbani naye alikuwa ameanza kutumia vibaya zile ndogo ndogo alikuwa anaziweka, kwa hiyo ikawa hana tena pesa. Baada ya kufikiri sana akagundua kwamba amemkosea Mungu kwa kumsema vibaya huyu mama. Hivyo akaamua kufunga safari kwenda kuongea na padri kuomba ushauri, ili basi hii laana ya Mungu ambayo imemwangukia isimwangukie, asamehewe, aweze kurudi katika neema na akifanya kitu afanikiwe. Akaenda kwenye sanduku la maungamo kwa padri kuungama. Na alipofika kwake kuungama kwa padri, padri akamsikiliza kwa makini sana. Akamwambia, baba, mimi nimekuja kuungama kwa sababu nimemsema ubaya rafiki yangu mama fulani, na kwa maneno yangu niliyomsema amempoteza mume wake, amepoteza heshima ya watoto wake. Sasa hivi yupo mpweke, ana huzuni, na kwa kweli kama ningeliweza ningependa kweli arudie hali yake ya mwanzo, lakini nimeshamharibia. Na ni uongo kwa kweli, ndio asema yote ni uongo. Yeye hajai kutembea na mwanaume wa mtu wala hajai kupewa pesa na mtu. Padre, naomba nisamehe dhambi zangu, kwa maana naona kwamba Mungu ananiadhibu kwa maneno niliyoyasema. Padre akamwambia, mama yangu, hebu tuongee vizuri. Huyo mama umesema ni rafiki yako? Ndiyo. Basi mimi nitakuondolea hii dhambi, lakini kwa masharti, lazima utimize vizuri kitubio nitakachokupa. Akaniambia, ni kipi baba? Naomba uniambie tu, mimi nitajitahidi. Akamwambia, ni kipi baba? Niambie tu, naweza nikajitahidi, nitajitahidi kabisa nikitimize, nipate kusamehewa dhambi hii kubwa. Akamwambia, kule nyumbani mama unafuga kuku? Akasema, ndiyo, ninafuga kuku. Una kuku ambaye ni mtetea, ambao unamtarajia sana katika maisha yako pale nyumbani, kwamba anataga mayai mengi na akiatamia anatamia mayai mengi, mnapata vifaranga vingi, yani anategemewa pale nyumbani. Akasema, ndiyo baba, tunaye mmoja. Akasema, basi naomba utoke kwenye sanduku la maungamo, nenda nyumbani, Mkamate huyu mtetea akiwa mzima, njoo naye hapa kwenye sanduku la maungamo. Lakini huko njiani anza kumnyonyoa, mnyonyoe kabisa. Akifika kwenye sanduku la maungamo awe bado ana uhai, ni mzima, lakini bila manyoya, akiwa amenyonyolewa. Sawa baba, hamna shida, hilo ni hilo tu nitalifanya baba, usijali. Akakimbia nyumbani, akakuta watoto, akamwambia watoto, hebu mkamate ule mtetea. Watoto wakakimbia wakamkamata mtetea, walikuwa na furaha, walifikiri labda atachinjwa. Ilikuwa ni siku ya kula lawa kitoweo kuku, kumbe wapi? Ilikuwa ni sehemu ya kitubio cha huyu mama. Basi huyu mama akatoka safari, akafunga safari, akaanza kurudi kwenye sanduku la maungamo akimnyonyoa huyu mtetea au huyu kuku. Akamnyonyoa hadi kufika kwenye sanduku la maungamo, na alipofika akamwambia baba padri, tayari nimefika na kuku huyu hapa nimemnyonyoa, ni mzima. Padri akamwambia ni mzima kwa kweli? Ndio. Akasema naomba kumgusa. Akamsogezea padri, akamgusa kuku, akawa analalamika ni mzima lakini bila manyoya. Basi padri akamwambia, mama, sasa ili kitubio chako kitimie, naomba sasa ufunge safari tena kurudi nyumbani, kwa sababu huyu kuku bado ni hai. Basi utoke kwenye sanduku la maungamo, uanze kutafuta manyoya yote ambayo umemnyonyoa huyu kuku na umrudishie, ili utakapofika pale nyumbani huyu kuku aendelee na maisha yake ya kawaida ya kuzalishia, kutaga mayai, kuatamia na kadhalika, kwa sababu bado yu hai. Mama akasema, baba, samahani, sitaweza, mbona ni kazi ngumu sana. Akasema, mama, mbona sio ngumu, wewe kumnyonyoa si ilikuwa rahisi, sasa jitahidi basi iwe rahisi pia kumrudishia manyoya. Mama akasema, baba, mbona nitaenda kuyapata wapi manyoya? Kati nanyonyoa, mengine yamechukuliwa na upepo, yameperushwa, yamepelekwa juu ya miti, mengine juu ya migomba, mikahawa na kadhalika. Nitayapata wapi yote baba? Na kumrudishia tena itakuwa ngumu. Nikamwambia mama, nakuomba uende ujitahidi, huyo kuku bado yu hai na anahitaji tu manyoya ili aendelee, arudi kwenye hali yake ya kawaida ya kuzalisha, aendelee kuishi kama kawaida na athaminiwe pale kwenye familia kwa sababu ya uzalishaji wake. Kufanya hivyo, kitubio chako kitakuwa kimekamilika na dhambi yako itakuwa imeondolewa. Baba akaanza kulia huyu mama, samahani baba, jamani, sitaweza, naomba unibadilishie kitubio. Baba padre akamwambia, mama, hujanielewa tu, ninachomaanisha yule mama ulichokifanya umemnyonyoa, ni kama umemnyonyoa huyu kuku, umemtolea sifa zake zote nzuri alizokuwa nazo pale nyumbani kwenye familia yake, kwa mume wake na kwa watoto wake. Ili kitubio chako kikamilike, ni wewe kwenda sasa kuziokota hizi sifa zote ulizomtoa, umrudishie hizi sifa zote ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu bado yu hai huyu mama. Arudi kwenye hali yake ya kawaida pale nyumbani, athaminiwe, aendelee na uzalishaji wake kama alivyokuwa kawaida, apendwe kama alivyokuwa anapendwa mwanzoni na kadhalika. Kufanya hivyo, dhambi yako itakuwa imesamehewa, na usipofanya hivyo ni vigumu mama kukusamehe hii dhambi. Itasamehewa tu pale wewe utakapoweza kufanya hilo. Nenda kule mtaani, nenda kijijini, si ilikuwa ni kijiji kizima au ni mtaa mzima ulimtangaza mama kwamba alifanya hiyo kitu ambacho ni uongo. Anza kutembea kwa wote uliowaambia, waambie jamani, naombeni mnisamee, yamenikuta alionikuta kwa sababu nilisema uongo, yule mama hajai kufanya hiki. Uende na kwa mume wake umueleze ukweli kwamba ulisema tu uongo, huyo mama hakuwa kufanya kitu kama hicho. Na kwa watoto wake, ili yule mama apate sifa zake za mwanzo, aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, aweze kuendelea kuishi kama alivyokuwa anaishi mwanzoni kwa raha na mustarehe, kwa sababu bado yu hai. Mama akasema, baba, nitaweza kweli? Akasema, mama, nakwambia ili kitubio chako kikamilike lazima ufanye hivyo. Basi mama akaondoka, sijui kama alifanikiwa kweli kufanya hivyo. Bila shaka kama kwa sababu alikuwa anahitaji, alijitahidi na alionekana labda yeye ndio kituko mtaani baada ya kuwa amemsingizia kwa mwenzake ubaya. Lakini kwa vyovyote vile ilibidi afanye hivyo ili kitubio chake kiweze kukamilika, ili aweze kusamehe dhambi aliyokuwa ameifanya. Ndugu yangu, hebu angalia ni mara ngapi umeua wenzako kwa kuwasema vibaya, kwa kuondolea utu wao, kwa kuondolea thamani yao. Ili dhambi yako isamehewe, unabidi ufanye sasa kinyume chake. Uende uanze kuambia wale watu wote uliowaambia maneno ya uongo kwamba ulisema uongo, ili mwenzako aweze kupata ile sifa aliyokuwa nayo mwanzoni na thamani aliyokuwa nayo mwanzoni. Hiyo sasa inatupelekea katika ile Yesu aliyosema kwamba ukitaka kutoa sadaka ya kweli lazima upatane kwanza na ndugu yako. Hakikisha umepatana na ndugu yako, kama ni kuomba msamaha uombe msamaha akusamehe, na kama basi kumrudishia hadhi yake mrudishie hadhi yake, na hapo ukimtolea Mungu sadaka yako ataipokea kwa mikono miwili. Yesu anatuambia tusiape.
Anawaambia kwamba wale walioko pamoja naye pale mlimani kwamba mlisikia imesema kwamba usivunje kiapo chako, hakikisha unakitimiza kiapo chako kwa Bwana. Lakini Yesu anasema mimi nawaambia msiape wala kwa mbingu, kwa sababu ni kiti cha enzi cha Baba, wala kwa dunia, kwa sababu ni sehemu yako ya kuwekea miguu, wala kwa mji wa Yerusalemu, wala kwa kichwa chenu. Na labda tungeongeza usiape wala kwa jina la mama yako, jina la watoto wako na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu gani Yesu anakataa tusiape? Anasema tusiape kwa sababu sisi kama Wakristo moja kwa moja tunaitwa kuwa wakweli, tunaitwa kuwa waaminifu, tunaitwa kuwa watu ambao ni sio wa kusema uongo au sio wa kupindisha pindisha mambo, watu wa kusema mambo kama jinsi yalivyo, watu wa kusema ukweli kama jinsi ulivyo, kwa sababu sisi ni wana wa mwanga. Pia anakataa tusiape kwa jina la Mungu, kwa sababu hata tukiapa kwa jina la Mungu watu wanaapa ni kama ni hivi basi Mungu anivunje mkono, kama ni mimi labda Mungu afanye hiki, kama ni haki ya Mungu, Mungu anifanye hiki, afanye kile, afanye kile, kwa sababu Mungu kamwe hawezi kutufanya ubaya. Ndio maana Yesu anakataza, hamna haja ya kuapa. Usiape kwa jina la Mungu, usiape kwa jina la mbingu, usiape kwa jina la dunia, usiape kwa jina la chochote, kwa sababu ubaya wote hautakupata, kwa sababu Mungu hapendi ubaya wote ukupate. Kwa hiyo haina maana wewe kuapa. Anasema kwa kumalizia kwamba ndiyo yako iwe ndiyo na hapana yako au sio yako iwe ni hapana au sio. Ukisema ndiyo ni ndiyo na ukisema sio ni sio. Kwa hiyo jitahidi uwe mkweli, jitahidi uwe mwaminifu, sema mambo kama jinsi yalivyo, uhitaji kupindisha pindisha, kwa sababu Yesu anasema nyongeza yoyote au kupinda pinda kokote, hai njia ya Mungu ni fupi. Kwa ndio maana Mungu anasema bora tuwe na mambo ambayo yamenyoka, kama ni ndio ni ndio, hapana ni hapana, na kinaeleweka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, nakutakia basi uwe Mkristo mwema, jitahidi uishi kadiri ya Yesu anavyotufundisha katika Injili ya Dominika hii ya 6 ya mwaka A. Asante sana, kila la heri.